Alitayarisha vikundi wakati ule, alikuwa anatufundisha, ndio alianzisha utaratibu wa kwamba kila siku watu tunakwenda kwenye mazoezi. Wakati huo tulikuwa hatuendagi kwenye mazoezi. Kwa hiyo alitoa hiyo utaratibu, tukawa tunafanya pale ITV, tunafanya mazoezi, tunafanya michezo ya jukwani, tunafanya nini. Yaani ameanzisha vitu vingi sana. Tunatakiwa kumkumbuka kwa mengi zaidi, kwa sababu yeye ndio mojawapo ya bulldozer ambayo limechonga barabara.
Wewe ni mkongwe sana kwenye hii tasnia. Pia tunapomzungumzia Kanumba, tuseme Kanumba alikuja kabla ya nyinyi hapa ambao mshaichonga barabara ya filamu, na Kanumba kaja baadaye kidogo. Kwa kweli labda ni kitu gani ambacho unakumbuka kwa marehemu Kanumba?
Kanumba nakumbuka mengi sana, mengi sababu nimefanya kazi naye nyingi, karibu filamu 6 au 7 nimefanya na Kanumba, namjua sana. Unaona. Kwa hiyo namkumbuka kwa mengi mengi sana. Ila kitu ambacho kilikuwa cha kipekee alikuwa ni mshikaji.
Ya,
Ni sana alikuwa anashika dini, na ukishika dini kuna vitu fulani mnajiprune vyenyewe, tabia fulani mbaya mbaya hivi zinajiprune.
ya,
Kwa hiyo hicho kitu naweza kukumbuka, lakini kwa mengi mengi sana ameyafanya na tumekuwa wengi, tumekuwa pamoja naye katika mengi pia namkumbuka.
yeah. Labda kwenye hichi kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. Na pia tumeona mzee wetu Kawawa ambaye kachukua pale bango anasema kwamba ni kati ya madirekta ambayo walishawahi ku direct movie ambayo inaitwa Muhogo Mchungu kipindi hicho, na pia baadaye akawa kiongozi. Kwa kweli labda unapomkumbuka Kawawa alikuwa ni kiongozi wa namna gani, na pia kwa baadhi ya vitu ambavyo alifanya kwenye tasnia, kwa kweli unamkumbuka vipi? Najua ulikuwa umo umo, lakini alikuzidi kidogo.
Mimi nimekuwa najua kwamba Kawawa amecheza Muhogo Mchungu, na huwezi kuamini ile filamu nimekuja kuiona kama miaka 6-7 iliyopita.
Ya, okay.
Lakini niko mdogo najua kwamba kuna filamu ilicheza inaitwa Muhogo Mchungu na Mheshimiwa Kawawa alicheza kule na ni msanii wa mwanzo mwanzo na kina Mama Tekla Mjata. Mama Tekla Mjata mpaka leo tunaye. Na tunafanya naye kazi. Kwa hiyo namkumbuka katika hilo, lakini pia namkumbuka kama waziri wangu mkuu.
Ya.
Alifanya mengi sana, namshukuru Mungu kwa ajili yake, na hata alipokuja kuondoka wote tulisikitika kwa sababu wakati wake ulifika, lakini tunasema Mungu aendelee kumweka mahali pema peponi, lakini tunakushukuru kwenye tasnia tunamkumbuka kama mmoja wapo wasanii wa mwanzo kabisa.
Tuseme na Muhogo Mchungu ni kama alitohoa jina kupitia ile movie au tofauti?
Nahisi yeah.
Ya. Na tuseme kwenye hizi picha unamkumbuka msanii gani mwingine ambaye pia kwenye tasnia ulikuwa naye karibu zaidi?
Wengi nilikuwa nao, lakini huyu dada hapa naomba nimkumbuke huyu Maunda Zorro.
Maunda Zorro.
Maunda Zorro tulikuwa naye katika kikundi fulani, na siku bahati mbaya kuna
Tunapoenda kwenye kumbukumbu tunakuja kumkumbuka ambaye alikuwa Tyson ambaye ndio alioana na mchumba wake Monalisa. Kwa kweli labda unakumbuka kitu gani kwa Tyson?
Sasa hizo Mandhari ya mambo mengi sana, ukiniambia nianze kuyakumbuka hapa kwa kuyaweka hapa haya yatajaa.
Ya.
Ila kitu ambacho kinanikumbusha na naposema ukuu wa Mungu ni wa ajabu sana, nakumbuka jinsi ambavyo Soni alikuwa darasa la 7 na wakati huo ndo Mungu alipomchukua baba yake. Kwa hiyo imagine darasa la 7 ilivyo, na alikuwa bado wiki moja tu anafanya mtihani. Mungu alimchukua. Sasa unajiuliza hivi Mungu hakutaka kusubiri? Kwani asingemwacha kwanza amalize? Lakini alikuwa na makusudi yake, alimchukua katika kipindi kile. Na labda angekuwepo angesema amepasi kwa sababu baba yake anamtia nguvu, lakini akamuondoa baba mtu, akamwacha yeye peke yake katika mazingira ambayo alikuwa peke yake sana, katika mazingira ya mwisho kufanya mtihani, lakini alifanya na alifanya vizuri. Na hata alipokuwa anakwenda sekondari tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna wakati anajitoa, anaenda pembeni, analia, anamkumbuka baba yake. Lakini ni Mungu ametenda, kwa sababu mpaka sasa hivi anaendelea kusoma. Mungu amenyanyua mtu mwingine wa kuweza kumsomesha. Inawezekana wakati ule mama yake labda angejibweteka, angejua baba yupo, basi asingefanya chochote. Lakini Mungu kila jambo analofanya anafanya kwa makusudi na kwa wakati wake. Ndio maana tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo, kwa maana hayo ndio mapenzi ya Mungu.
Tunapomzungumzia Tyson nakumbuka Girlfriend ambayo ilitokaga mwaka 98 kama sikosei, ambayo pia Monalisa pia alikuwepo, na pia alikuwa ni kama director au msanii, alikuwa director, alikuwa ni msanii. Okay. Kwa kipindi kile ni kama tuseme ni legend ambaye alifanya tasnia kipindi hicho ionekane katika mandhari ambayo ni mazuri zaidi, ikaonekana filamu zile ambazo ni kama tuseme ni filamu kama ni ya kwanza Tanzania hapa kuonekana katika quality ambayo ni nzuri zaidi. Unafikiri labda aenziwe katika namna ipi zaidi?
Kwanza nakumbuka mkuu wa mkoa wakati ule aliuliza wakati wa msiba hapa, akauliza huyu ni nani? Watu wote wamekuja hivi, wamejaa wasanii wengi namna hii, ni nani? Akaambia huyu alikuwa director mkubwa sana, na katika hawa wote karibu wengi aliwatengeneza yeye.